Haya, funga mageti. Funga mageti.
Alifunga alifunga halo.
Haya, funga mageti. Eh bana, kuna ile nyingine, kuna ile wanafanyaga ile macho kama yanazingua ile.
Eh,
Kwa nini macho anaweka hivyo sasa?
ah.
Okay. Anyway, Chino, mimi na wewe tumejuana kitambo kidogo kwenye show show kadhaa tukiwa tunasafiri mikoani na nini.
Yeah, yeah.
Kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nakiona, wewe naomba unisahihishe kama nitakuwa nakosea.
Mm, mm.
Madansa ni watu ambao wanakuwaga wa mwisho mwisho kidogo.
Ni kweli.
Kama tunaenda mkoani, ukiambiwa unapanda gari la madansa, kidogo hata treatment yake haitakuwa poa sana.
Yeah, ni kweli.
Au ukienda sehemu ya kulala, ukaambiwa hii sehemu ya madansa.
Mm,
Yaani kama mimi nikiambiwa nikalale hapo, nitahisi kama nimetupwa hivi kidogo.
mm. Ni kweli kabisa.
Unadhani niko sahihi?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi.
Wewe unaonaje treatment ambayo madansa wanapewa kwenye industry na kwenye sehemu ambazo umefanya kazi yani?
Kiukweli madansa ndio watu ambao tuko mwisho kwenye kila kitu. At least sasa hivi kidogo dansa anaweza kupewa nafasi kidogo, anaweza kupewa katika wazo labda kabla ya nyimbo kutoka, akaitwa akaombwa mawazo, lakini zamani ilikuwa ni kabisa, yani thamani haipo kabisa kabisa. Lakini mimi nilikuwa naamini si thamani tunayo, sikuwa katika nafasi ile ambayo watu walikuwa wanaiona kwamba dansa hawana thamani, dansa sio kitu muhimu. Mimi nilikuwa naiona ile thamani ipo. Kwa sababu gani? Hata kama tulikuwa mwisho kwenye kuwekwa kwenye costa au sehemu ya kulala mbovu, lakini ukifika muda wa show, dansa ndo watu wa kwanza wanatakiwa wawe stejini. Wao ndo wanapendezesha stage kwa yani wao ndo watu muhimu. Ushanielewa? Kingine ukiangalia kwa makampuni mbalimbali, labda anataka kusambaza bidhaa, lazima atataka madansa ili kuweza kukusanya watu. Na image hapo wao madansa wanakuwa hawajulikani, sio madansa mastaa, sio wasanii. Na kama unabisha basi wewe weka mziki wako, shika mic yako uone kama watu watakuja hapo kuangalia chochote. Kwa hapo watu lazima wajae wakusanyike, hata kama wao hawajulikani, lakini kuwe na watu wanacheza pale.
Kila kija madansa kwa wewe thamani ya dansa ulikuwa unaiona. Hiyo treatment ambayo watu wanapewa inakuvunja moyo wewe?
Naiona haikunivunja moyo, na ndio maana umeona leo niko hapa. Haikunivunja moyo kabisa.
Ndio maana sasa hivi ChinnoWanaMan ni story hapo.
Yeah. Yeah, yes, yes, kabisa.
Of course na mimi nafurahi kwa sababu nimekuona wewe Chino na washikaji wengine madansa ambao nawajua THT pale walivyokuwa.
Yeah, yeah, yeah,
Na mimi najua pia watu ambao wamekata tamaa kabisa kwa sababu ya hii industry na nini ambavyo wanakuwa treated. Kwa hiyo nikikuona Chino hivi nafurahi na naamini kwamba itawapa nguvu na washikaji wengine, masista wengine ambao wa kwenye hiyo wana dance au wanafanya vitu vingine ambavyo vinachukuliwa poa na watu kwamba ipo siku mambo yataenda.
yeah, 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 yes.
Chino, sasa hivi nikikwambia kitu ambacho umekifanya kupitia kazi yako ya udansa na labda hujafika, najua mambo ambayo unatamani kufika, lakini kitu ambacho umefanya angalau kinakupa tumaini yani moyoni kwamba udensa umenisaidia kitu hiki.
Mm. Yeah. Mm. Cha kwanza kuweza kumpa furaha mamangu mzazi kwa kumpeleka sehemu ambayo hajawahi kufika, kumpandisha ndege ambapo hakuwahi kupanda na hakuwa na mawazo.
Unapeleka wapi maza?
Nilimpeleka Zanzibar, nilienda naye Zanzibar na nikapanda naye ndege kwa mara ya kwanza na kufika Zanzibar kwa mara ya kwanza, akalala hoteli nzuri, au sio, akala anachokitaka, akatembea, au sio bwana, na nikarudi nikamnunulia kiwanja kabisa.
Ah, yeah. Safi. Yeah.
Kwa hiyo yes, nimemnunulia Gongo la Mboto huko, eh, ya kazi tu ya dancing.
Umemnunulia maza kiwanja. Wapi hiyo mzee baba? Au sio? Kwa sababu ya kazi yako, kazi yako ya dance.
Yes.
Eh bwana, safi sana. Chino, kuna kipindi nilikuwa nakuona sana na Rich Mavoko.
Yeah.
Rich ndio mtu ambaye ulianza naye hizi shughuli au ilikuwaje?
Yeah, Rich ndo mtu ambaye nilianza naye show.
Rich Mavoko au sio?
Yeah, yeah.
Baadaye ikawaje ukawa na Marioo? Au wewe huwa unacheza tu na mtu yoyote
Unajua mimi nilikuwa najitafuta. Lakini Rich ni mtu ambaye ndo kanitambulisha kwa kila mtu. Nimeishi kwake miaka 4.
nyumbani kwake?
Nyumbani kwake alinichukua kabisa akasema niishi naye kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo kipindi hicho. Kwa hiyo yeye ni mtu kama hata Marioo mimi kaniona kupitia Rich. Kipindi hicho niko na Rich tunaenda kwa Aba ndo Marioo ananiona. Kwa hiyo yeye ndo kila kitu, au sio?
Sawa sawa.
Baada ya pale na nafikiri mitikasi tu, mimi nilikuwa na maono yangu mengine na yeye nikamuona ana vitu vyake vingine, kaona basi blaza nashukuru. Kila sehemu naweza nikaenda sehemu nikamsalimia mtu akanijua wewe ni mtu fulani kupitia Rich.
Kupitia Rich au sio?
Kwa naomba sasa hivi niendelee kufanya harakati zingine.
Na ikakubless yani kiroho safi.
Akanibless akaniambia sawa mdogo wangu nenda kapambane maisha yako mengine.
Sawa sawa. Sasa ukicheki Rich, na mimi nashukuru kwamba unamwongelea vizuri brother kwa namna ambavyo amekuweka, lakini lazima tuwe wa kweli.
Yeah, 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 yeah.
Sasa hivi bana, Marioo yuko kwenye namba fulani za juu sana, au sio?
Yeah.
Na hii ya kwamba wewe unakiri kwamba kupitia Marioo na jina lake imekupa, yani jina la Marioo lina mchango kwenye ChinnoWanaMan kutoboa sasa hivi.
Yeah, upo.
Kwamba kama mwana ngoma ya kwanza ile mmepeleka sana ikaenda inaitwaje?
Yes, sina msosi.
Sina mso
Sina msosi, ikaja Zuma, sio, ikaja Papapu ambayo alini bless yeye mwenyewe Marioo.
Kaimba mwenyewe.
Aliimba ile tukatoa tukawa wote. Ikaja nini
Ile unacholesha ile yupo ile.
Coco ikaja ndio ikaja Gibela hapo. Baada ya Papapu ndio ikaja Gibela.
Gibela ndio ile unacholesha.
Unacholesha, yes.
Ile mimi ndio naelewa sana ile.
Yes. Baada hapo ikaja Supu. Supu ndio ilikuwa na wanangu kina Chino. Baada hapo ikaja yes.
Na hiyo ndio ina trend sana. Watu wanasema wanao kina Chino, wanangu kina nani.
Yeah. Baada hapo ndio ikaja Coco. Coco nao niko kwenye hii. Yes sir, yes.
Yes, au sio? Funga mageti.
Yeah. Funga mageti.
Sawa, lakini Marioo ni mtu wa namna gani? Yaani nyie mnakaaje? Bad Nation watu eh?
Yeah.
Mnakaaje yani kihome home nini, ni washikaji au kazi ikiisha nini ndio mmetoka?
Sina, ni familia, tunaishi kifamilia, lakini familia ambayo ina ushikaji ndani yake na ina heshima, tunaheshimiana, kila mtu anajua hii nafasi ya mtu fulani, huyu mtu fulani, kwa nidhamu ipo ya kutosha sana, ndio maana unaona usikii chochote kikitokea.
Kwa hiyo ukiachana na wewe kuna washikaji wengine ambao kupitia kazi ya Marioo na wao ndo wanapata bless hapo hapo katikati, kwa maana ni madansa, ni familia, watu wanakula na watu wengine wanatoka.
Yeah. Yes.
Mimi kitu kimoja bana, ukikutana na Omari mwambie mimi nafurahi ni namna ambavyo kupitia jina lake na wewe umepata hapo tusu, yani umetembea.
Yeah. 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 Kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sana watu wengine pia tujue kwamba wewe uwe baraka kwa watu wengine.
Yeah. Yeah.
Ukipata riziki uwe daraja kwa mtu mwingine kufika kwenye riziki yake, na hicho inakuwa kitu poa sana.
Yeah. Yeah.
Bana, unajisikiaje saa hizi kama je, kuna mahali watu wakitaja Yesa ChinnoWanaMan Blaza Simba saa nyingine anatajwa. Wewe unaichukuliaje? Unahisi kuna mahali unashindanishwa na Simba?
Mimi mpaka sasa hivi bado sijaona kitu chochote kwa sababu kila siku waga naongea nalalamika kwenye media mbalimbali kwa sababu najiona nyota yangu pia inaanza kuwa kama ya kwake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia anashindanishwa na vitu vingi, au sio?
Ndio.
Mimi mwenyewe kipindi naanza nimeanza kushindanishwa na mara Moze, mara unakuja kuwafunika kina Msami, mara unawapoteza makomando, mara unawapoteza wenzio, madansa wenzio.
Ndio. Kila mtu anaongea chake.
Yani kila mtu nilikuwa nashindanishwa naye, lakini kama nawaambia siku moja katika interview nikamwambia, jamani, nyinyi mashabiki ndio watu pekee ambao mnaharibu kila kitu, unanielewa? Mtu dansa kama mimi ambaye nakuja nachipukia, nahitaji bless kwa watu ambao walitangulia, kwa sababu hata hao watu walifanya vitu vyao vizuri, ndio maana nyinyi mkawa mnawashabikia.
Yeah. Mashabiki.
Kwa hiyo hawakukosea kwa wakati wao, hawakukosea kwa ambacho walikuwa wanakifanya. So right now anapotokea mtu mpya, wale ma legend wanatakiwa wapewe respect yao, au sio? Isiwe walipiwe mateke. Unajua shukrani ya punda mateke, kwa sababu ni mateke unaposhindanishwa na mtu fulani na mtu fulani ni mateke, na siwezi nikafurahia kwa sababu leo ndo mimi nachipukia, kesho mimi nitakuwa pia kama wao, atatokea dogo mwingine.
Sawa.
Je, nitashindanishwa pia vile vile?
Okay.
Itanitesa, itaniumiza pia.
Okay. Kwa hiyo usingetaka watu wakushindanishe na Diamond.
Yeah. Yes, ukweli kabisa sikutaka.
Unachosema ni kwamba wewe una heshima kubwa kwa Diamond kama legend, unachotamani ni heshima tu iendelee kutolewa kwake.
Yes, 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 yes. Ni heshima tu, hao ma legend wapewe heshima. Hata unaona hata nje wakina Lil Wayne labda leo wangekuwa wanaziakiwa na kina Drake, hivi nafikiri wangekuwaje?
Yeah.
Isingekuwa kitu kizuri. Kwa hiyo tu respect, mimi na respect kikubwa.
Au sio? Yeah.
Mimi mwenyewe sijawahi kujishindanisha na mtu yoyote. Napambana, nahangaika, nashindana na malengo yangu, nashindana na dance kuinyanyua ikae katika level nzuri, kwa sababu tulikuwa tunazalilika sana. Na ishara Mwenyezi Mungu akaendelea kubariki na ndoto za kufungua akademi ambayo nisaidie pia vijana wengine kama right now ambao najitahidi kusaidia kwa kidogo ninachokipata.
Yeah.
Nimewachukulia nyumba, wanakaa madogo, wanakula, wanahangaika na ushanielewa sijui.
Yeah, wana dance.
Kwa wana dance wengine Kama juzi hapa nimeenda show ya Moshi, nimemchukua pia, kuna dogo nimemleta.
Yeah. Ametoka Moshi anakuja mjini.
Anacheza Moshi anacheza, ana kipaji kikubwa. Kaacha shule na miaka 13, kaacha shule hata la saba hajafika kwa sababu ya kucheza. Unaona bwana. Kwa hiyo unaona the way ambavyo hivi vitu vina ndoto kubwa, mtu dance inamfanya mtu anaacha shule, mtu dance anaweza kumfanya kwenye ndoto.
Anaamini kwenye ndoto yake.
Kwa hiyo na nilihitaji nipambane ili hata na mimi kizazi changu kisije kuteseka mbeleni kwa huo wakati niliopata.
Alright. Bwana ChinnoWanaMan, ChinnoWanaMan. Sasa mimi nashukuru sana.
Yeah.
Kwenye maongezi yangu na Chino, cha kwanza kazi yako inaweza ikawa inachukuliwa poa.
Yeah. Yes.
Wewe usiichukulie poa.
Yeah.
Ipe muda utafikia matokeo ambayo unayataka. Kama ambavyo Chino anaona dancing imechukuliwa hivyo, lakini yeye anaendelea kuamini.
Yeah.
Lakini kingine ni namna ambavyo mtu kama Marioo, mtu kama Rich Mavoko, kupitia yeye wewe ukitoboa, hakikisha kuna wana wengine wawili watatu wanatoboa kupitia wewe.
Yeah. Toboa.
Na kingine ambacho nimemchomekea tu Chino, nimefurahi yeye amesema kwamba asingefurahi kuona mahali unashindanisha kwamba kwenye mapiano yeye ndio mwamba, alafu kuna mkali fulani hivi unajaribu kama kumshindanisha naye.
Yeah. Yeah.
Chino yeye ana respect kwa hao majamaa, au sio?
Yeah, yeah.
Na mimi bana nakuombea sana, nitafurahi bana Chino ukiendelea kutoboa hivi na dancing, nikiona washikaji wengine wengi wanazidi kutoboa, au sio?
Yeah. Okay. Yeah.
Bana Chino, asante sana. Bwana Bigi, ngoma gani hapo ya Chino?
Asante sana bro.
Mimi naenda kufundishwa kucheza na Chino. Ya kwanza unifundishe ile ya ku nani, ile ya ku
Supu niseme usiseme au ya macho ile.
ile ya macho, sasa hivi ya kutupatupa mikono, au sio?
Dadi.
Vitu kama hivyo.
Ah, sema brother, hiyo faster tu nikikuelekeza wewe, twenzetu.
Bana, au sio? Hamna noma, hamna noma. Bana poa, maliza Salimu.